Tatizo hili halipo kama inavyodhaniwa.
Mm.
Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au mwanaume unapoambiwa una upungufu wa nguvu za kiume, ina maana wewe hauwezi kabisa kushiriki tendo la ndoa. Lakini kama unaweza kushiriki hata kwa dakika 3, dakika 2, wewe hauna tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ila una tatizo la kuwahi kufika kileleni.
Mm. Kwa hiyo ni tofauti na watu ambao wanatafsiri.
Naam. Kwa sababu kama mwanaume unaweza kushiriki hata kwa dakika 3, wewe shida yako tu ni kwamba unawahi kumaliza mwendo, lakini huna tatizo hilo.
Okay.
Ila sasa kuna wale ambao hawezi kabisa.
Mm.
Gari haiwaki, hao ndio tunasema na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa hili tatizo la upungufu wa nguvu za kiume limegawanyika katika sehemu kubwa tatu.
Mm.
Tunasema sehemu ya kwanza linawapata wanaume ambao wana balehe, ambao ndio mara ya kwanza kushiriki tendo hili, anakuwa na kiwango kikubwa cha hisia. Kwa hiyo hicho kiwango cha hisia kinampelekea mara nyingi anajikuta na anamaliza mwendo mapema. Hii ni aina ya kwanza ambayo tunasema wanaume ambao wana balehe. Lakini aina ya pili inawakuta wanaume ambao umri umeenda au matatizo ya kiafya. Lakini pia aina ya tatu ni kulingana na mazingira anakutana nao mwanaume. Kwa mfano labda mwanaume anakutana mazingira ambayo hayamshawishi kufanya kile kitendo, basi pia anaweza kampelekea mwanaume asiweze kuperform vizuri.
Mm.
Lakini